Somo ambalo Mungu ametupa tunatembea nalo asubuhi ya leo, tunahitaji kujifunza juu ya huruma ya Mungu. Kumbuka tumeendelea kujifunza kujua kwamba huruma ya Mungu ni pana zaidi na inashughulika na mambo mengi kuliko tunavyoweza kufikiri. Na Yesu Kristo anatuhurumia katika mambo mengi, anapenda tusogee kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, tusogee kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, kiwango cha kiroho, kiwango cha kiuchumi, kiwango cha amani, kiwango cha baraka. Kristo anapenda tusogee kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, ili ufalme wa Mungu ujengwe na ili neema ya Mungu iwafikie watu kwa viwango tofauti. Huruma hii inatusaidia kutufikisha mahala ambako Mungu anatakiwa tufike kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Injili kama alivyoandika Luka ile sura ya 5. Injili ile sura ya Luka, Injili ya Luka sura ya 5 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akiwafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Amen. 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 Punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu akubariki sana. Kisa ambacho naomba tushare asubuhi ya leo au tushirikiane ni huruma ambayo Yesu anayo anapoona kiwango cha mafanikio yetu ni kidogo. Lakini ni kidogo sababu gani? Kwa sababu nguvu tunayotumia ni kubwa kuliko nguvu ya mafanikio. Nguvu tunayotumia kuwekeza ni kubwa kuliko nguvu ya mafanikio tunayopata kwenye uwekezaji wetu. Hapa tunaona Yesu yupo kwenye huduma za kiroho, lakini ndani ya huduma za kiroho anagundua kuna watu wanahitaji huduma za kimwili, za kimaendeleo. Maandiko yanasema Yesu akiwa anahubiri, ghafla idadi ya watu inaongezeka. Idadi ya watu inapoongezeka, wanaanza kumsonga. Kwa hiyo Yesu akaanza kusogea nyuma, wanakuja tu. Ghafla akagundua kwamba ili niendelee kuwahudumia sawasawa, niende kwenye maji au kwenye hili ziwa. Lakini anakwendaje kwenye ziwa? Anaendaje? Hajaandaa chombo, hajaandaa boti, hajaandaa, anaenda. Ghafla alipoangalia pembeni, aliona kuna watu ambao wanaosha nyavu zao. Hawa ni wavuvi wa samaki, wanaosha nyavu zao na vyombo vyao vimebaki pembeni, manake wamechoka, wanaosha nyavu zao. Lakini alipowatazama uoshaji wa nyavu zao, walikuwa hawaoshi nyavu katika maana ya mafanikio, wanaosha nyavu katika maana ya kushindwa. Yesu akaona okay, hamna shida, pamoja na kwamba kuna watu wanahitaji habari.
Lakini na hawa pia wanahitaji habari njema za maisha yao, wanahitaji habari njema za maendeleo. Siwezi kuacha peke yao. Kwa hiyo maandiko yanasema akachukua chombo kimoja katika vile vilivyokuwa kando. Alichochukua ni chombo cha Simoni Petro, akaingia kwenye kile chombo. Alipoingia kwenye kile chombo, Simoni Petro akaona tayari hapa angalau ameshapata ajira, maana akimsukuma yule bwana kule mtoni lazima atatoa pesa kusema asante umenisukuma. Kwa hiyo akamsukuma yule bwana, hakujua ni nani, alijua tu ni mtu anapiga injili, watu wanaohubiri mitaani, alijua ni wale wale. Kwa hiyo akachukua akamsukuma mpaka mtoni. Alipofika pale mtoni, hawezi akakiacha chombo peke yake, lazima akishikilie. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Lazima akishikilie. Sasa anaposhikilia chombo, yeye anafikiria anashikilia chombo, lakini huwezi ukashikilia chombo halafu uzibe masikio, haiwezekani. Kwa hiyo anashikilia chombo kwa wakati huo huo pia anasikia injili inavyoendelea, na ndicho ambacho Yesu alikuwa anataka. Kwa hiyo ameshikilia chombo, lakini injili inaendelea. Yesu alipomaliza injili, kamaliza injili kabisa. Sasa inabidi aanze kumwangalia huyu mwenye chombo, tunalipaneje kazi aliyofanya? Maana siwezi kutumia chombo chake nisimlipe. Huyu amekuja hapa kibiashara, hajakuja kusikia injili, amekuja kwenye shughuli zake, hajakuja kwenye mkutano, amekuja kwenye shughuli zake. Kwa hiyo lazima nimlipe kitu. Haiwezekani niondoke nimtapeli, nimwambie Petro bye bye, naondoka. Haiwezekani, lazima niwe na kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaanza kuongea na Petro. Petro akasema nao, akasema wewe una shida na samaki, peleka nyavu zako mara fulani kwenye kilindi pale kuna samaki. Yesu anaongea haya mambo akiwa kwenye chombo, anamwambia peleka nyavu zako kuna samaki. Walianza kubishana kati ya Yesu na Petro. Petro anaongea juu ya uzoefu wake wa kukaa kwenye bahari, wa uvuvi wake, anavyojua muda, anavyojua mambo ya uvuvi. Wanaanza kuongea. Petro anaongea juu ya uzoefu, Yesu anaongea juu ya mamlaka. Petro anaongea juu ya utaalamu wake alionao, Yesu anaongea juu ya mamlaka alionayo. Kwa hiyo kukana hoja mbili, kuna hoja ya uzoefu na hoja ya mamlaka. Kwa hiyo ukisoma vizuri pale utagundua hoja ya mamlaka ilishinda. Maana Petro akasema okay, kwa neno lako, maanake kwa mamlaka ulionayo, kwa nguvu ulizo nazo, kwa namna unavyoweza kufanya, naomba mimi ninyamaze kimya, nipeleke nyavu zangu pale chini. Na alipeleka nyavu zake kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niseme hivi, sifa kidogo za kilindi. Kilindini ni eneo ambalo kuna kina kirefu cha maji. Kilindini ni eneo ambalo kuna hatari kubwa kuliko usalama. Kilindini ni eneo ambalo wanyama wengi wa hatari wanajificha kunapokuwa kumekucha, maana ndio kuna usalama wao. Kilindini pale sio tu kwamba tu kuna samaki, hata nyoka wapo, hata nyangumi wapo kwenye kilindi pale pale. Kwa lugha nyingine, kilindini ni eneo ambalo lina changamoto zote ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na changamoto hizo ndio kuna samaki. Yaani pamoja na changamoto zote hizo, pamoja na kwamba ni parefu, pana kina kirefu, pana wanyama wengi, pana hatari nyingi, lakini ndio kwenye samaki. Kwa hiyo unapohitaji samaki, peleka pale kwenye changamoto, pale kwenye kilindi, hapo ndio kuna samaki. Na ndipo Yesu anapomwelekeza kwamba nenda pale kwenye changamoto, nenda pale kwenye kina kirefu, nenda pale kwenye aina mbalimbali ya maadui, ndio kuna baraka zako, ndio kuna samaki wako, nenda pale. Na kwa nini Yesu alimwambia aende pale? Yesu alimwambia aende pale kwa sababu alijua hawezi kwenda peke yake, ataenda na Yesu ambaye atamlinda na changamoto, atamlinda na kila kitu, atakuwa naye pale. Kwa hiyo nenda, wewe ukienda mimi nakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu. Hakuna maendeleo, hakuna baraka, hakuna kukua kiroho bila changamoto. Hakuna hicho kitu. Ukitaka usogee kiroho, lazima changamoto zipo. Ukitaka baraka, kuna changamoto zipo. Ukitaka amani, kuna changamoto zipo. Nenda katikati ya changamoto ukiwa Shule hakufanya mitihani, hakuna alienda shule hakuwahi asubuhi, hakuna alienda shule hakupigwa viboko, hamna alienda shule alifanya kila kitu. Ukishaenda shule wewe ni mtumwa wa nje, huna uhuru wako binafsi. Utaishi kwa kengele, utakula kwa muda, utaenda kwa viboko, mara kuna mitihani, mara kuna hiki, lakini mwisho wa siku wanasema mkurugenzi, mwisho wa siku ni mkuu fulani alipita kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaposiogopa changamoto, unaogopa baraka zako. Lakini nataka kusema jambo, nini tujifunze? Ni kitu ambacho Yesu aliingia kwenye chombo. Hebu mruhusu Yesu aingie kwenye chombo chako. Mruhusu Yesu aingie kwenye chombo chako. Wewe mruhusu Yesu aingie chombo chako. Ni eneo ambalo unapatia riziki. Eneo ambalo unapatia riziki ndio chombo chako ambacho kinakusaidia upate samaki. Haijalishi kwenye biashara, haijalishi uko wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi maadamu una eneo ambalo unapatia riziki, haijalishi unapiga kili viatu, haijalishi ni fundi wa bodaboda, haijalishi una duka, haijalishi unalima, hicho ni chombo chako. Mruhusu Yesu aingie hapo. Hata kama wewe hutaki Yesu, basi Yesu aingie kwenye chombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome vizuri maandiko. Maandiko yanasema samaki waliowapata walikuwa ni wengi kuliko, yani baraka hizo. Unajua wakati mwingine unashindwa kushare baraka na wenzio kwa sababu una baraka kidogo. Unashindwa kushare na wenzio, una baraka kidogo. Hata wakati nyumbani unashangaa unaingia mgogoro wa kifamilia juu una baraka kidogo. Huyu anadai sukari, huyu anadai chumvi, huyu anadai ada, huyu anadai nauli. No, ghafla unaingia mgogoro kwa sababu ya baraka ndogo. Lakini zikiwa baraka kubwa hamna shida. Anayeomba chumvi unampa ile ya chumvi, anaomba sukari unampa hela sukari, anaomba kiatu hela ya kiatu, unaomba nauli hela. Baraka zikiwa nyingi hata migogoro inapungua, zikiwa kidogo. Hasa maandiko yanasema alipokuwa anaongea na Yesu hakujua atapata baraka kiasi gani, wala hakuwashirikisha wenzake waje wasikie yale mazungumzo, hakuwashirikisha. Lakini alipovua samaki anaona wale samaki wanamzidi, yaani nguvu aliyo nayo ni ndogo, anaanza naye kuvutwa kwenye mto, ikabidi wapungie watu mikono. Hasa wale watu wanashangaa kwamba anaenda kuzama, anafanyeje? Alikuwa anawaambia habari njema, anasema jamani, njoni hapa kuna samaki, njoni tusaidiane. Baraka zimekuwa nyingi. Maandiko yanasema wakaenda wakina Yakobo, wakaenda wenzake, wakaanza kuvua samaki, wakajaza kwenye vyombo vyote, zikajaa baraka. Mungu akikutembelea kwenye eneo lako, utawapungia ndugu zako mikono. Jamani, njoni huku kuna baraka. Aliko Yesu kuna baraka, aliko Yesu kuna samaki, aliko Yesu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo kitu, ukisoma pale chini, ghafla ndipo Simoni akagundua kwamba huyu aliyenipa samaki sio mtu wa kawaida. Angalia alivyosema, akasema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Akaanguka kifudifudi, akasujudu, akasema mimi ni mwenye dhambi. Nani alimwambia ni mwenye dhambi? Nani alimwambia? Yesu akamwambia mwenye dhambi. Yesu akasema yeye mwenyewe. Unajua, ukipita kwenye changamoto alafu ukiona yale mafanikio, huwezi kumwona mtu yeyote, utamwona Yesu akikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndani ya changamoto zote, siku zote, kwa nikutie moyo kwa staili, ndani ya changamoto unapita peke yako, haupiti na watu hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Yaani watu tunakuja saa ya baraka, saa ya changamoto uko peke yako, hatukusaidii. Saa ya changamoto unapita peke yako, majaribu peke yako, shida peke yako, hii peke, miiba peke yako. Lakini saa umepita, umechomoka, ndio unashangaa tunakuja, tunatamani kukusalimia, kukutia moyo kwamba tuombe pamoja, lakini saa ya kwako. Kamuuliza Yesu, atakueleza kilichotokea. Yesu alipokuwa anapita kwenye changamoto ya msalaba, alijaribu kuchukua wanafunzi wake wakasinzia, akachukua wapendwa wake wakasinzia, akabaki peke yake, peke yake, peke yake. Ilikuwa ni changamoto za kwake peke yake, akabaki yeye na Mungu wake na msalaba basi. Lakini wale wote aliosema marafiki zangu, hawa akina Petro, hawa akina Yohana, hawa akina nani, wote walikimbia, Samaki, anaita watu wamsaidie kwenye samaki, lakini saa ya kushuka, fikiria, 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 anashusha nyavu kwenye kilindi. Fikiria nyangumi angemkamata, angekamata peke yake. Fikiria anashuka kule ndani, anakamata nyoka, akakamata peke yake. Fikiria anashuka kule ndani, hajui kuogelea, angefia, angekufa peke yake. Lakini saa amekwenda kwenye samaki, amekwepa nyangumi, amekwepa nyoka, amekwepa kasi ya maji. Anapoibuka na samaki ndipo anapoita watu. Hakuita watu kumsaidia kuzama, aliita watu kuchukua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka kusemaje asubuhi ya leo? Hebu angalia ni chombo gani ambacho unakitumia. Yesu anapokaribia kwenye chombo, mkaribishe. Mwambie Yesu, ingia kwenye biashara ya mandazi. Yesu, ingia kwenye biashara ya mikate. Yesu, ingia kwenye biashara ya nguo. Yesu, ingia kwenye biashara ya bodaboda. Yesu, ingia kwenye ofisi. Aingie. Unajua akiingia unafanyaje? Wewe kazi yako ni kushusha nyavu. Samaki Yesu atakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kusemaje? Kama unachoma maandazi, wewe kachome maandazi. Wateja sio kazi yako, Yesu ndio kazi yake. Wewe shusha nyavu, yeye anakuletea wateja. Pika chapati, anakuletea wateja. Uza hiki, anakuletea. Ndio kazi yake. Wewe shusha nyavu. Sasa kama hujashusha nyavu, unapateje samaki? Bwana Yesu asifiwe. Na unaposhusha nyavu, ndio huruma ya Mungu inakuja. Inasema kama mtu ameshusha nyavu, kwa nini aondoke bila samaki? Kama mtu amefanya kazi yote hii, kwa nini aondoke bila samaki? Ndicho ambacho Yesu kilimuumiza. Maana wale